Oh, yeah, yeah. I ain't never seen a girl like you.
Kwa majina naitwa Alex Melchior Msaki. Mimi na Gloriana tulikutana kipindi hicho alikuwa chuo, mimi nilikuwa katika mihangaiko yangu ya hapa na pale. Nilikutana naye. Sasa wakati tunakutana nilikuwa kama nimemfananisha hivi, lakini sura ilikuwa inakuja ile ile ya nyumbani. Kwenye kupata mawasiliano yake nilipata tabu kidogo, kwa sababu tuliachana na sikuweza kuomba namba kwa siku ile ile. Kwa hiyo sasa pale kwenye kuipata hiyo namba kidogo kulikuwa kuna milolongo mirefu.
Kwa majina naitwa Gloriana Ephraim Kesi. Siku ya kwanza kabisa ambayo nilikutana na Alex nilikuwa maeneo ya hostel Mabibo, kipindi nasoma chuo University of Dar es Salaam. Alipita tu na pikipiki akasimamisha akanisalimia. Na mimi sura nikawa kama naikumbuka, nikaona huyu mtu mbona kama nishai kumuona Moshi. Basi tukasalimiana tu tukaondoka, hamna kingine ambacho kilitokea. Lakini nikakaa baada kama miezi mitatu akaja akanipigia simu. Kunipigia simu ndo akaanza kunielewesha, mimi ni yule fulani, mtoto wa kwa fulani pale Moshi. Kwa hiyo nikakumbuka.
Nakumbuka nilimpigia, ilikuwa ni siku ya Jumamosi, ilikuwa ni usiku. Tuliongea sana, ni story tu zilikuwa za kawaida. Hapo bado nilikuwa siwezi kumwambia kitu chochote, nilikuwa nafikiria taanzia wapi, taanzaje, na kitegemea namba sijachukua kwake, nimechukua kwa mtu mwingine.
Kwa kweli tuliwasiliana kama mwezi mmoja, lakini mwenzangu hataki kusema shida yake nini. Lakini nakumbuka kuna siku moja alinialika niende kwao walipokuwa wanakaa maeneo ya Kawe. Nikaenda nikamkuta kaka yake, ambapo kaka yake ndo nilikuwa na mfahamu zaidi. Kaka yake alikuwa yeye na marafiki zake. Nikafika pale tukakaa, tukapiga piga story, jioni ikafika, nikarudi. Lakini bado hakuniambia kitu. Muda wa kuondoka kwenda nyumbani, nakumbuka hiyo siku alikodi bajaji, akanisindikiza tukaenda mpaka nyumbani. Ile tunafika, tunashuka, nashuka tu hivi. Akashuka na yeye akanikisi. Alivyonikisi mimi sikumrudishia. Lakini kufika nyumbani nikajutia, kwa nini sikumrudishia? Lakini nikasema no, sio vizuri kwa sababu bado hajaniambia chochote. Hiyo siku pia ikapita. Baada ya hapo tukakaa kama wiki moja, ikafika siku nakumbuka ilikuwa ni birthday ya kaka yake tarehe 1 mwezi wa 4, akanialika tena nyumbani. Nakumbuka na mimi nilikuwa likizo fupi ya chuo kipindi cha Pasaka. Nilivyoenda kwenye ule mwaliko wa birthday ya kaka yake, nikafika pale, kwa kweli alikuwa amenifanyia kama ka surprise. Nilikuta watu wameshakula, yani kama party imeshaisha isha. Lakini alikuwa amenifichia kuku. Nakumbuka ilikuwa ni kuku wa kienyeji, alikuwa mtamu sana. Akanipa pale nikala, tukapiga story mbili tatu. Ilipofika jioni wageni wakawa wameshaondoka ondoka. Tulivyokaa ndo akanisogelea, akanambia naomba nikwambie kitu.
Usiku wa jana nilinyoosha mikono, bila shaka ulikuwa usiku bora.
Nikamwambia kitu gani? Akanambia mimi naomba tu nikwambie. Nikamwambia sawa, niambie. Nakumbuka aliniambia neno moja tu. Hakuwa na maneno mengi yale ya kudanganya danganya kama wanaume wengine.
Kati ya chupa ya mvinyo nikiangalia macho yako, mziki ukipiga tukisikiliza nyimbo nzuri ghanea zilipendwa, tukacheza kwenye giza chini ya nyota za Septemba, kumvua ikimiminika, nyoyo zetu zimejaa neema, na najua
Aliniambia tu neno moja, naomba nikupende. Basi. Na mimi sikusita kusema kweli, nisiwe muongo. Sikusita, nikakubali. Kuanzia pale ndo ukawa mwanzo wetu wa mahusiano.
Kwa Gloriana nachopenda sana zaidi, kwanza kabisa ana hofu ya Mungu,
siwezi milele kukuimbia maneno ya kutosha kukueleza kuwa haja yangu maishani ni upendo wako.
alafu kingine ni mchapakazi, alafu cha tatu ni mzuri, yani ni msafi, yani kwa kweli yuko vizuri. Kingine nachopenda kutoka kwake Gloriana ni mpambanaji sana, yani ni mtu wa kujituma, ni mchapakazi, hapendi kulegalega.
Nikishindwa ona taa ya kaskazini, kamwe nikishindwa ona mlima Kilimanjaro,
Kitu ambacho kinamtofautisha Alex na marafiki au mwanaume mwingine yoyote, kwanza kabisa Alex anajali, ananijali sana. Pia anajua kupenda jamani, anapenda, ananipenda sana, anasikiliza. Nikimwambia nataka kitu fulani, ananisikiliza vizuri, tunashauriana na mambo yanaenda vizuri.
Mikono hata nikifa nitakufa.
Kuhusu swala la kufunga ndoa, Alex mwenyewe ndo aliniambia tufunge ndoa kwa sababu tulikuwa tumeshakaa kwenye mahusiano kwa muda kama wa miaka 2, na akaniona kwamba mimi nafaa kuwa mke, na mimi sikusita kwa sababu niliona na yeye pia anafaa kuwa mume kutokana na tabia zake, hata mapungufu yake ambayo nilimkuta nayo, niliona ni mapungufu ambayo yanabadilika, unaweza ukamuelekeza na akabadilika.
Penzi usipuuze, moyo wangu nauweka kwako, utunze.
Kitu ambacho kinafanana kwetu wote tuko wacheshi.
Na wewe milele na milele. Wow.
Pia nipende kushukuru nimempata keshia mzuri wa kuweza kutunza pesa zetu. Sio mbadhirifu kabisa wa pesa ambazo zinakuwa ndani.